Alhamdulillahi rabbil alamin. Ya Rabbi irhamna fa innaka bina rahim wala tu'adhibna fa innaka alayna qadir waltuf bina fima jarat bihi almaqadir anta ya maulana ala ma tasha'u qadir. Rabbana la tu'akhidhna in nasina aw akhtana. Rabbana wala tahmil alayna isran kama hamaltahu ala alladhina min qablina. Rabbana wala tuhammilna ma la taqata lana bihi wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna ala alqawmi alkafirin. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma waj'al tafarruqana min ba'dihi ma'suma wala tada' fina shaqiyan wala mahruma waj'al allahumma khayra a'malina khawatimaha wa khayra ayyamina yawma liqa'ik. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu wa khaliluhu arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kulli walau kariha al-mushrikun. Bismillahir rahmanir rahim. Qul ata'buduna min duni Allahi ma la yamliku lakum darran wala naf'a wallahu huwas samiul alim. Qul ya ahlal kitabi la taghlu fi dinikum ghayra al-haqq wala tattabi'u ahwa'a qaumin qad dallu min qablu wa adallu kathira wa dallu an sawa'i sabil. Lu'ina alladhina kafaru min bani Isra'ila ala lisani Dawuda wa Isa ibn Maryam dhalika bima asaw wa kanu ya'tadun. Kanu la yatanahawna 'an munkarin fa'aluhu labi'sa ma kanu yaf'alun. Tara kathiran minhum yatawallawna alladhina kafaru labi'sa ma qaddamat lahum anfusuhum an sakhita Allahu alayhim wa fil 'adhabi hum khalidun. Walau kanu yu'minuna billahi wan nabiyyi wama unzila ilayhi mattakhadhuhum awliya walakinna kathiran minhum fasiqun. Kwa mara ya mwisho kwenye darasa yetu hii tuliishia kwenye aya ya 76. Kwa hiyo tunaondokea hapo. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, Qul ata'buduna min duni llahi, sema ewe Muhammad, waambie hawa watu wa kitabu, nyinyi mnamwabudia asiyekuwa Allah, mnaabudia badala ya Allah ma la yamliku lakum darran wala nafa, vitu ambavyo havimiliki madhara kwenu wala havimiliki manufaa, haviwezi kukudhuruni mkiacha kuviabudia na wala havikunufaishini kwa kuviabudia sana. Wallahu huwa samiul alim, mnaacha kumwabudia Allah ambaye anasikia na anaona. Qul ya ahlal kitabi, sema enyi watu wa kitabu, la taghlu fi dinikum, msichupe mipaka kwenye dini yenu, msipitilize katika mambo, msiongeze chumvi. Ghaira alhaqi, mukiingiza kwenye dini mambo yasiyokuwa ya haki. Wala tattabi'u ahwaa qaumin, wala msifuate matamanio ya watu. Maana misingi ya kiibada na ya imani kwa dini za watu wa kitabu ni kufuata rai za watu, hawafuati kitabu wala hawamfuati mtume. Sasa wamekatazwa kwenye Qur'ani wasiongeze chumvi, wakapitiliza mipaka katika mambo ya imani, wakafata yasiyokuwa ya haki. Wala tattabi'u ahwaa qaumin, wala msifuate matamanio ya watu, bimaana msiendeshwe Musiongozwe kwa akili za watu. Qad dhallu min qablu, watu mnaowafata toka hapo washapotea, na nyinyi mnawafata wao. Wa adallu kathiran, baada ya kupotea wao washawapoteza wengi wenzenu, na nyinyi mnawafata tu. Wadallu an sawai sabil, halafu hiyo dini wao wameshaiacha, wametoka katika njia ya sawa sawa. Munawafuata watu ambao tangu hapo washapotea na washawapoteza wengi, na kama mnafuata dini hiyo, dini hawanayo. Qad dallu an sawai sabil, dini ya sawasawa wameshaachana nayo, hawana dini hawa, nyie ndo mnawafuata. Lu'ina alladhina kafaru min bani Israil, wamelaaniwa wale waliokufuru katika wana wa Israil. Ala lisani Dauda wa Isa ibn Maryam, wamelaaniwa kwenye kitabu cha Daud na Isa ibn Maryam. Kwa hiyo Zaburi imewalani na Injili imewalani. Dhalika, wamefanyiwa hivyo, wamelaaniwa bima asau, kwa sababu ya kuasi kwao, hawataki kufuata utaratibu wa Mola Muumba. Wakanu ya'tadun, na kwa muda mrefu walikuwa wanakiuka mipaka, wanafanya sivyo itakiwavyo. Kanu la yatanahuna an munkarin fa'aluhu, pamoja na kwamba wana dini, maovu wanayoyafanya walikuwa hawakatazani. Kwa hiyo hao wenye dini wanapowaona wenzao wanafanya maovu hawawakatazi maovu. Wanapowaona wenzi wao wanazembea kwenye kufanya yaliyoamrishwa hawawahimizi kheri. Labisa ma kanu yafalun, ni maovu mno waliokuwa wanayafanya, kwamba wanawachuoni wanao lakini hawana faida yoyote, wapo wapo tu. Tara kathiran minhum, utawaona walio wengi katika watu wa kitabu, yatawallawna alladhina kafaru, wanawatawalisha makafiri, yani wale waliokufuru dini hawaitaki, wao ndo wanawafanya viongozi wao, wanasikiliza miongozo yao, wanaamrishwa nao, wanakatazwa nao nje ya mambo ya dini. Labisa ma qaddamat lahum anfusuhum, ni maovu mno waliojitangulizia kwa nafsi zao, au ni maovu mno yaliyotangulizwa na nafsi zao. An sakhita Allahu alaihim, mazao ya kilichotangulizwa na mikono yao ni kwamba Allah amewakasirikia. Wa fil adhabi hum khalidun, na maisha yajayo watakaa milele kwenye adhabu. Walau kanu yu'minuna billahi wan nabii, wanajitangazia ni waumini, wanasema wana dini, wanasema wanafanya ibada. Allah anasema walau kanu yu'minuna billahi wan nabii, kama ingelikuwa kweli wana dini, wanamuamini Allah na nabii aliyetumwa kwao. Wama unzila ilaihi min rabbihim, wama unzila ilaihi, na wangeamini aliyoteremshiwa huyo nabii. Matakhadhuhum awliya, wasingewafanya makafiri kuwa ndio viongozi wao. Kama wana imani kwa Mungu, wanamuamini na mtume na alichoteremshiwa mtume, bimaana kitabu. Matakhadhuhum awliya, wasingewafanya makafiri kuwa ni viongozi wao. Walakinna kathiran minhum fasiqun, lakini watu wa kitabu wengi wao ni waasi, wametoka katika utaratibu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tunaanza kusoma kwa kutanguliza jina la Allah mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa na mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo. Kul, sema ewe Mtume, anaamrishwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam awaambie watu wa kitabu, Mayahudi na Manasara. Qul, waambie, ataabuduna min duni llahi, hivyo nyinyi mnaabudia badala ya Allah, yani asiyekuwa Allah ndo mnaabudia. Ma, unaabudia mambo ambayo La yamliku lakum darran wala naf'a, hayamiliki kwenu madhara wala hayamiliki manufaa. Bimaana qul ya Muhammadun, sema ewe Muhammad, atawajjahuna ibadatikum ila man la yaqdiru lakum, munaelekeza ibada zenu, yani mnaabudu, munaelekeza ibada zenu, munakusudia kuabudu, ila man la yaqdiru lakum, kwa yule Mungu ambaye hawezi, hamiliki kwa ajili yenu, ala naf'i wadhurri, hamiliki manufaa kukupatieni manufaa, wala hamiliki madhara kukukingeni nayo. Mathalan, kwa mfano, watu wamwabudie Yesu. Yesu ni kiumbe na sasa hayuko, wanamwabudu, wanamuomba, hamiliki kuwapatia manufaa wala hamiliki kuwaondoshea madhara, lakini imani yao kwenye waliloshikilia ni kubwa. Sasa wanamwabudu Yesu. Yesu hana mamlaka ya kuwamilikia wao madhara wala kuwamilikia wao manufaa. Wallahu, na Allah aliyemuumba huyo Yesu, huwa samiul alim, yupo anasikia wanayoyasema na anajua wanayoyafanya. Anayestahiki kuabudiwa hawamwabudu, wanakwenda kuabudu kisichostahiki kuabudiwa. Sasa ikiwa wanamwabudu mtu aliyeitwa mtume, wanaambiwa hamiliki madhara wala manufaa. Sembuse tena wanaokwenda kuabudu masanamu, mizimu na vitu vingine, wanapata manufaa gani? Au wanaepukana na madhara gani? Ni akili mbovu. Wallahu samiu, wallahu huwa samiul alim, yani wallahu, na Allah ambaye ndiye anayestahiki kuabudiwa, as-samiu li aqwalikum, ni mwenye kusikia maneno yenu, al-alimu bi ahwalikum, anajua hali zenu. Mnamuacha anayesikia na kujua, mwenye uwezo wa kukudhuruni au kukuleteeni manufaa, mnamwacha, mnakwenda kuabudia ambavyo havina mamlaka ya kukuleteeni manufaa wala ya kukuondoleeni madhara. Watadhammanat al-ayatu, aya hii maudhui yake, malengo yake, al-inkaru alaihim, ni kuwakataza watu wenye tabia hiyo, haithu abadu man huwa muttasifun bil ajzi, kwa kitendo chao cha kumwabudu ambaye sifa yake ni kushindwa, an daf'i darrin au jalbi naf'in, anashindwa kuwaondoshea madhara na anashindwa kuwaletea manufaa. Wao ndo wanamwabudu yule mwenye uwezo wa kuwaletea manufaa na kuwaondolea madhara, hawana habari naye. Kwa hiyo aya inakataza hicho kitendo, si sawa sawa. Qul, sema ewe Muhammad, ya ahla alkitabi, enyi watu wa kitabu, ni Mayahudi na Wakristo, la taghlu fi dinikum, msipitilize mipaka katika masala ya imani, aqida, kwenye dini yenu. Ghaira alhaqi, mkachupa mipaka kusema mambo, kuamrisha mambo ambayo sio sahihi, sio ya haki, mkachukua nguvu kubwa kuhimiza mambo, kusimamia mambo yasiyokuwa ya haki. Msifanye hivyo. Yani maana yake, ya maashara alyahudi wan nasara, enyi Mayahudi na Wakristo, la tatajawazul hadda, msipindukie mpaka. Mkielekezwa jambo, nendeni kwenye jambo mliloelekezwa. Msifanye ubunifu mkatunga jengine mkalitia nguvu mkalipaisha jambo ambalo halijapewa sifa na hadhi ambayo mnalipa nyinyi. La tatajawazul hadda fi dinikum, musipindukie mipaka kwenye maamrisho ya dini yenu.
Watufritu, na mkafanya zaidi ya inavyotakiwa kufanya. Kama afrata aslafakum, kama walivyopindukia mipaka waliopita kabla yenu. Kwa hiyo wenzenu wamepotea na nyinyi mnapotea, wameharibu na nyinyi mnaharibu. Msifanye hivyo. An Isa, kuhusiana na Isa, msipindukie mipaka kuhusu imani yenu kwa Isa. Kupindukia mipaka ni kumpa sifa ambazo sizo alizosifiwa na aliyemuumba. Innahu ilahun, wamempaisha wakasema Isa ndo Mungu mwenyewe, Mungu mkuu na mwokozi wetu. Au ibnu ilahin, au wengine wakasema ni mtoto wa Mungu, kwamba Allah ana mtoto, mtoto wake ndo huyu. Ndiyo mnampenda, lakini msimpaishe kiasi hicho, hajafikia huko, huko si kwake. Qala al-Qurtubi, amesema mwanawachuoni Qurtubi, wa ghuluwu al-yahudi, hii iliyotajwa hapa kuhusu Isa ni ghuluu ya Wakristo, wamechupa mipaka, wamefanya zaidi ya itakiwavyo Wakristo kuhusu Isa. Qurtubi anasema na Mayahudi nao vile vile wamefanya ghuluu, wamechupa mipaka. Wa ghuluu al-yahudi, na kuchupa mipaka kwa Mayahudi, qauluhum fi Isa, ni kauli yao kuhusu Isa, innahu laisa waladu rishdi, innahu laisa waladu rishdati, huyu si mtoto halali. Kuchupa mipaka kwa Wakristo, wao badala ya kumpromote wanamdemote. Wakristo wenyewe wamempromote, wamemsifia sana, wakampeleka mpaka kumnasibisha na Mungu mwenyewe mwanawe. Wakristo wao wamemshusha kabisa, wakamuondoa hata katika ule utume, wakasema huyu mtoto wenyewe si mtoto halali, ni mtoto wa nje ya ndoa. Yani walivyosema innahu laisa waladu rishdatin, huyu si mtoto aliyekuja kwa utaratibu halali. Ai, maana yake huwa ibnu zina, huyu ni mtoto wa nje ya ndoa, mama yake alizini. Kwa hiyo na hili ni kosa, yule kazaliwa kwa uwezo wa Allah na Allah kamtakasa mama yake. Wa ummuhu siddiqa, mama yake ni mtu aliyenyooka msafi. Wa ghuluwu nasara, na kuchupa mipaka kwa Wakristo, qauluhum innahu ilahum, ni kauli yao kwamba Yesu ni Mungu. Kwa hiyo hawa wanasema Yesu ni Mungu Wakristo, na Mayahudi wanasema Yesu ni mtoto wa haramu, na Allah hajatuma mtume yoyote ambaye hakuja kwenye nasabu sahihi. Kwa hiyo wanakataa utume wake, wamekikataa na kitabu chake cha Injili Wayahudi. Kwa hiyo wanaambiwa wasichupe mipaka, wafuate na waheshimu maandiko, na wote vitabu wanavyo. Mambo haya yameelezewa kwenye vitabu. Wala tattabi'u ahwaa qaumin, wanaambiwa hawa watu wa kitabu waliochupa mipaka, nyinyi wafuasi wa dini hizi mbili, acheni kuchupa mipaka kwanza. Wala tattabi'u ahwaa qaumin, wala msifuate rai, akili za watu. Ahwa ni mambo ambayo mtu anawaza kichwani, alafu akawauzia wenziwe fikra zake wakazikubali. Kwa hiyo hawa wafuasi wanaambiwa wasipelekeshwe na rai za akili za watu, wasifuate matamanio ya watu. Tena watu ambao wanawafuata kad dhallu, toka hapo wenyewe shapotea, hawako sawa kwenye dini, nyie mnawafuata tu. Wala tattabi'u ahwaa qaumin qad dhallu min qablu, msiwafuate watu kwenye rai zao, watu ambao wao wenyewe washapotea already. Yani la tattabi'u aslafakum, msifate fikra za watangulizi wenu, wazee wenu, viongozi wenu wa dini waliotangulia, waliokuharibieni, msiwafuate. Wa aimmatikum, na viongozi wenu kwenye nyumba za ibada, alladhina, ambao kanu ala dhalali, Nyinyi mshasomewa, mshaambiwa hawa wamepotea, nyinyi mnawafuata tu watu wakati washapotea. Kanu ala dhalali qabla bi'ithati nabii sallallahu alayhi wasallama, viongozi wenu walikuwa wako katika upotevu kabla hajaletwa huyu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tumesoma kama mnakumbuka kwenye lam yakun, Suratul Bayyina, lam yakun alladhina kafaru min ahli alkitabi wal mushrikina munfakina hatta ta'tiyahumul bayyina. Walikuwa wanajua kasoro zilizomo ndani ya dini zao kabla hajaja Mtume Muhammad. Mayahudi, Wakristo na wale washirikina walikuwa wanaoneshana kasoro zao na wanakiri kweli hii kasoro, kweli hili tatizo, lakini hawakuweza kurekebisha matatizo yao kwa sababu dini haitungwi na mtu, dini ni maamuzi ya Mungu Muumba. Kwa hiyo walikuwa wanasubiri ubainifu utakaowaondoa kwenye matatizo na makosa walionayo. Ubainifu gani? Rasulun minallahi, walikuwa wanamsubiri mtume aje, mtume kutoka kwa Allah, na hili walikuwa wanalijua kwa sababu liliandikwa kwenye vitabu vyao. Taurati ilimtabiri Muhammad, Injili ilimtabiri Muhammad, na sifa zake wameandikiwa. Kwa hiyo walikuwa wanamsubiri akija warekebishe matatizo ya kidini yaliyopo, wafuate dini ya sawa. Hawa viongozi wao walishapotea kwenye dini ya sawa, na walikuwa wanasubiri aje muongozaji awaelekeze kwenye hiyo dini ya sawa. Sasa alipokuja ndo wamemkataa. Wama tafarraqa alladhina utul kitaba illa min ba'di ma ja'atuhumul bayyina. Hawa watu wa kitabu walikuwa wana msimamo mmoja, wote walikuwa wanamsubiri aje huyo mtume mwenyewe. Hawakufarakana kwenye msimamo huo mpaka alipokuja huyo mtume mwenyewe. Walipomwona kumbe ndo huyu, si mwenzetu, wakamkataa kwa sababu zao binafsi. Kwa hiyo walikataa, walikushakosea kabla hajaja huyo mtume walikuwa wanamsubiri. Wa adallu kathiran, na washawapoteza wengi kwa ile misimamo yao, utunzi wao waliotunga, mitindo ya ibada walioitengeneza wanawachuoni wao ilikuwa sio ibada sahihi. Kwa hiyo wengi wakawapoteza. Wenyewe wanafanya ibada, wanahisi wanaabudu, wanataka radhi za Mungu, lakini kumbe ibada zenyewe sizo, zimetoka katika utaratibu. Adallu kathiran min alkhalqi, hawa viongozi wa dini hizi wamewapoteza viumbe wengi wa Allah, biighwaihim lahum, kwa kuwapa mafunzo sio sahihi, wamewapoteza. Kwa hiyo nyinyi mliopo sasa mnaambiwa msipitilize mipaka katika mambo ya imani, wala msifuate fikra za watu ambao walishapotea na wakawapoteza wengi kwa kuwapa hizo fikra zao mbovu. Wadhallu an sawai sabil, na dini walioisimamia ilikuwa sio dini sahihi, wameiacha dini ya sawasawa, wamepotea kwenye dini ya sawasawa. Dhallu ani tariqi alwadih, wamepotea na wakaiacha dini ya sawasawa, almustaqim, iliyonyooka ya kuabudiwa Mola Muumba. Qala al-Qurtubi, Qurtubi amesema, wa takriru dhallu, kurudiwa rudiwa hili tamko la upotovu, qad dhallu min qablu wa adallu kathira wa dhallu an sawai sabil, kukaririwa hili neno liisharatin ila annahum dhallu min qablu wa dhallu min ba'd. Kukaririwa tamko inaashiria kwamba huko nyuma walishapotea na sasa baada ya kuelekezwa kwenye haki wameshapotea pia, wameikataa. Walmuradu, na makusudio, alaslafu alladhina sannu dalalata wa allamuha biha, sannu dalalata wa amalu biha, wamebuni upotovu alafu wakautia kwenye utendaji. Wamebuni mitindo ya ibada, wamebuni mambo mengine mengi, wakasema ni kutafuta radhi ya Mungu, wakawafundisha watu. Kwa hiyo walichowafundisha watu kumbe sicho, Kwa hiyo wao walishapotea na wale waliowafundisha upotevu wamewapoteza vile vile. Sasa kweli imekuja, wameelekezwa kwenye haki, wanaikataa, wanazidi kupotea. Ndio maana yake hiyo. Wanaambiwa wenye akili katika watu wa kitabu sasa wasifuate rai za watu ambao walishapotea wakawapoteza na watu, na hivi sasa hawajaipata dini ya sawasawa, wameiacha mbali dini ya sawasawa. Sannu dalalata, wamebuni upotovu wakaufanya ndo dini, waamalu biha, na wakaufanyia kazi wakausimamia. Min ruasai lyahudi wan nasara, waliofanya ubunifu huo ni viongozi wa Kiyahudi na viongozi wa Kikristo. Wanatoa mawazo yao kichwani, wanayafikisha kwa waumini wao, wanawaambia ni ibada, ni maneno ya Bwana. Kumbe Bwana wenyewe ndio yule yeye mwenyewe aliyoyatunga, hayatoki kwa Mungu. Aya ifuatayo Allah anasema lu'ina alladhina kafaru min bani Israila, wamelaaniwa waliokufuru katika wana wa Israeli. Waliokufuru bimaana haki ndo hii imekuja, wao hawana habari nayo, kama tulivyosoma huko nyuma kwenye sura yetu hii, ya ahlal kitabi qad jaakum rasuluna, enyi watu wa kitabu, kwa hakika mjumbe wetu au mtume wetu ameshakujieni, ndo huyu mlokuwa mnamsubiri. Yubayinu lakum kathira mimma kuntum tukhfuna min alkitabi, anakubainishieni anakufafanulieni mengi katika yale mlokuwa mnayaficha kwenye kitabu. Wayafu an kathir, na mengi anayasamehe, anayapuuzia. Qad jaakum min Allahi nurun wa kitabun mubin, kwa hakika imekujieni kutoka kwa Allah nuru, ndo huyu mtume, wa kitabu mubin, na kitabu chake kinachobainisha mambo waziwazi cha Qur'an. Uongofu uko hapa, mkitaka kuongoka mfuate. Lu'ina alladhina kafaru, wamelaaniwa waliokufuru, min bani Israil, katika wana wa Israil. Ala lisani Dauda wa Isa ibn Maryam, wamelaaniwa kwenye kitabu cha Daudi na cha Isa ibn Maryam. Nimesema kitabu kwa sababu lisan ni lugha, na lugha Allah amesema katika sura ya 14 aya ya 4, wama arsalna min rasulin illa bilisani qaumihi liyubayyina lahum fayudhillu Allahu man yasha wa yahdi man yasha. Sijatumapo mtume yoyote katika mitume wote waliotumwa na Allah, illa bilisani qaumihi, ila humtuma kwa lugha ya watu wake. Kwa hiyo ndo lisanu Daud, lugha ya Daudi, ambayo kitabu alichopewa kimekuja kwa lugha ya watu wake. Lisanu Isa ni kitabu cha Isa, kwamba kitabu chake Injil kimekuja kwa lugha yake na watu wake. Kwa hiyo mtume Mwarabu kaletewa kitabu kwa lugha ya Kiarabu, bilisani qaumihi. Mtume Myahudi kaletewa kitabu chake kwa lugha ya Kiyahudi, na hicho Kiyahudi kina lahaja nyingi. Kwa hiyo mtume aliyekuwa katoka kwenye taifa linaloongea Kiebrania, kitabu chake cha Kiebrania. Aliyetoka kwenye kabila linaloongea Siriania, Kiyahudi pia, kitabu chake kinakuwa kwa lugha ya Siriania. Tungeletewa na sisi mtume Mswahili angekuja na kitabu chake kwa lugha ya Kiswahili. Analetewa mtume pahala alipozaliwa, akipewa ujumbe unakuja kwa lugha ya pale, wale watu wa pale wafahamu vizuri. Kwa hiyo hao wana Waisraeli wamebahatika kuletewa mitume wengi na wamepewa vitabu vingi. Lugha zinatofautiana kwa mujibu wa aliyepewa kitabu anaongea lugha gani. Hawa wana Waisraeli Allah anasema wamelaaniwa kwa kupitia kitabu cha Daudi na kitabu cha Isa mwana wa Maryam, kwa lugha ya Daudi na lugha ya Isa mwana wa Maryam, wamelaaniwa. Lu'ina alladhina kafaru min bani Israil, wamelaaniwa waliokufuru katika wana wa Israil, ala lisani Dauda, kwenye lugha ya Daudi, wa Isa ibn Maryam, na lugha ya Isa ibn Maryam. Vitabu vyao vimekuja kwa lugha zao. Laanahumullahu azza wa jalla fi zaburi wal injil, Allah amewalaani. Yani kuna aya zimeandikwa kwenye vitabu vya laana, aya za laana kwa wana wa Israeli. Laanahumullahu, Allah amewalaani, azza wa jalla, Allah mwenye nguvu na utukufu, fi zaburi wal injil, amewalaani wana wa Israeli kwenye Zabur na kwenye Injili. Qala Ibn Abbas, Bwana Abdullah ibn Abbas anasema lu'inu bikulli lisani, hawajalaaniwa na vitabu viwili tu, wamelaaniwa na vitabu vyote. Lu'inu ala ahdi Musa, walilaaniwa tangu zama za Musa. Fi Taurati, kwenye Taurati walifanya makosa wakati huo, wakalaaniwa wakati huo, na laana zinashuka kama aya kitabuni, mpaka wakageuzwa makima na manguruwe, vitabu vimeandika. Kwa hiyo Allah akataja viwili kwa sababu zake, lakini kwa sababu ya rekodi ya kuasi kwao kwa muda mrefu, wana laana za zama nyingi na kwenye vitabu vingi. Lu'inu ala ahdi Musa fi Taurati, walilaaniwa wana wa Israeli tangu zama za Musa kwenye Taurati. Wa ala ahdi Daud fi Zaburi, wakalaaniwa zama za Mtume Daud kwenye kitabu chake cha Zabur. Wa ala ahdi Isa fil Injil, wakalaaniwa wakati wa zama za Mtume Isa kwenye kitabu chake cha Injil. Wa ala ahdi Muhammadin fil Qur'ani, na wamelaaniwa pia kwenye zama za Mtume Muhammad kwenye Qur'ani wamelaaniwa kwa sababu ya rekodi yao mbaya. Qala almufassiruna, wamesema wanawachuoni wa tafsiri, innal yahuda, hakika ya Mayahudi, lamma atadau fi sabti, walipofanya kosa la kuivunjia heshima siku ya Jumamosi, wakafanya dhambi ya makusudi. Waliambiwa Jumamosi waiheshimu, wafanye ibada tu, wasifanye kazi. Wao wakawa wanafanya kazi kwa inda makusudi. Walipofanya kosa hilo, daa alaihim Daudu, Mtume Daudi aliwaapiza. Famasakhahumullahu qiradatan, Allah akawageuza kima. Wale walioambiwa kunu qiradatan khasiin, kuweni makima mliodhalilika. Wa ashabul maida, na wale watu wa meza wa zama za Nabii Isa hao, lamma kafaru bi Isa, walipomkufuru mtume wao Isa na wao, daa alaihim Isa, Nabii Isa naye aliwaapiza. Famusikhu khanazira, wakageuzwa nguruwe. Ni wana wa Israeli hao hao. Dhalika bima asaw wa kanu ya'tadun, yanawafika hayo makubwa kwa sababu ni watu wenye uzoefu kwenye maasia, wanaasi amri za Allah na wanakiuka mipaka, hawafuati utaratibu. Kwa hiyo yanawafika makubwa bima asau, kwa sababu ya tabia yao ya kuasi, wakanu ya'tadun, na wamekuwa ni watu wa kupindukia mipaka. Dhalika laana, laana waliolaaniwa, bisababi isyanihim wa itidaihim, ni kwa sababu ya kuasi kwao na kupindukia kwao mipaka. Thumma bayyana taala, kesha akabainisha Allah mtukufu halahum shani', katubainishia hali yao mbaya, hali inayowaumbua. Faqala, akasema kosa lao kubwa wana wa Israeli ambalo hata na sisi sasa hivi tunalo, tunawaiga. Kwa hiyo tunayatafuta na sisi wanakuyatafuta wanakuyapata yale yale walioyapata wao, na sisi tunayatafuta. Kanu, hawa watu pamoja na kwamba walikuwa wana vitabu, wamepelekewa mitume, Wanajua mema na mabaya, wanao wasomi waliosoma hivyo vitabu vyao na viongozi wao wa dini. Lakini pamoja na neema hizo, kanu la yatanahawna an munkarin faaluhu, walikuwa maovu yanayofanyika kwenye jamii zao hawakatazani. Mwanawachuoni anawaona watu wanafanya maasia yao na yeye hasemi chochote. Kwa hiyo yale mambo yanafanyika kama kawaida tu, hakuna anayeogopewa, hakuna anayesema. Sasa na sasa hata ukisema utatungiwa nyimbo kwenye minanda, watu watakuimba, fata yako usifatefate watu. Waachie tu wafanye wenyewe wanavyotaka. Kwa hiyo labda na wao ndo wakawa wanawaogopa watu. Wenye elimu wanakaa na elimu zao, wacha Mungu wanadumu na ibada zao, lakini hawashughuliki na makosa yoyote ya kijamii yanayofanyika. Kosa lao kubwa ambalo kwalo wanalaumiwa, kanu la yatanahauna, walikuwa hawakatazani an munkarin faaluhu, kwenye munkarati wanazozifanya, maovu wanayofanya hawakatazani. Kila mtu yuko huru kufanya analolitaka, habughudhiwi na mtu. La yanha ba'dhum ba'dha, walikuwa hawakatazani kwenye jamii yao. An qabihi faaluhu, kutokana na yale machafu maovu wanayoyafanya. Labisa ma kanu yafalun, tabia mbaya sana hiyo waliokuwa wanafanya, maovu kabisa waliokuwa wanafanya, na hawakatazani. Kule kunyamazia kimya tu mbele ya Allah ni kosa. Sisi tumeambiwa kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas, nyinyi wafuasi wa Muhammad ni umma bora kuliko umma zote zilizoletwa. Nyinyi ni watu kwa ajili ya maslahi ya watu. Uzuri wenu ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billah. Wafuasi wa Muhammad mko vizuri, munaamrishana mema, yale yanayotakiwa munahamasishana, yale yasiyotakiwa mnaambizana, mnayadhibiti, mnayafanya hayo mkiwa mnamuamini Allah. Huu ndo ubora wenu. Hawa walikuwa huyo Allah hawana habari naye. Hao wenye elimu wamebaki kama walivyo kwa mazoea tu, hawawajibiki kwenye masala yoyote ya kiibada au miamala. Kwa hiyo walikuwa wanafanya maovu, wanafanya maovu wengine mpaka leo walionyamazia kimya wanaingizwa kwenye maovu. Maana kama wao wamekuwa ndo wanaoidhinisha, wana authorize. Bisa shay'an fa'aluhu, hili ni jambo baya sana walilolifanya. Hawaamrishani mazuri wala hawakatazani mabaya, ni jambo baya walilokuwa wanalifanya, na kwa sababu ya hilo ndo wakalaaniwa. Qala Zamakhshari, amesema Zamakhshari, taajibun min su'i fi'lihim. Lugha iliyotumika kwenye aya inamfanya mwenye kuisoma habari hiyo astaajabu na vitendo vya watu hawa, kwamba walikuwa wanafanya sio fair. Muakadun bilqasami, tena lugha hiyo kama ina uzito wa kiapo, Allah ameapa, labisa ma kanu yafalun, wallahi tendo walilokuwa wanalifanya ni baya, alivumiliki. Faya hasrata ala almuslimina, basi shekhe anasema masikitiko yaliyoje kwa Waislamu, nao ndo sisi tunafaa na sisi kusikitikiwa. Fi i'radihim ani tanahi anil munkari, wapo na wao wamenyamaza kimya, hawakatazani maovu. Hili walitenda wenzao wakalaaniwa, wao kama nani wasilaaniwe? Wanafanya lile lile na wao Waislamu. Faya hasrata ala almuslimin, masikitiko yaliyoje yanayopaswa kusikitikiwa Waislamu nao. Fi i'radihim ani tanahi anil munkari, kwa tendo lao na wao la kupuuza kukatazana maovu. Kaannahu laisa min alislami fi shay, yanayotendeka utasema hayajasemewa chochote kwenye Uislamu. Na Waislamu wapo na wasomi wapo, wacha Mungu wapo, lakini mambo yanaenda kama yanavyoenda.
Hakuna anayepinga, hakuna anayesema hili hatulikubali. Kila linalotendeka watu wanatia tiki tu, sawa, okay, endeleeni. Ma yatluna min kitabillahi, pamoja na wanayoyasoma Waislamu kwenye kitabu cha Allah, ndo hiki kitabu wanachokiamini. Min almubalighati fi hadha albabi, pamezungumzwa lugha pana kali, inaingia kwenye ubongo wa mtu kwa mwenye akili, lakini na wao wanayapitia haya, kisha wanafanya yale yale walioyafanya waliogombwa zamani. Waqala fi albahri, mwandishi wa tafsiri ya Qur'ani inayoitwa Al-Bahri Al-Muhit, kwenye aya hii naye amesema, wadhalika annahum jama'u baina fi'li al-munkari wa tajahuri bihi, wamelaaniwa watu wa kitabu kwa sababu ya makosa mawili, makosa pacha. Wamejumuisha pamoja baina fi'li al-munkari, baina ya kutenda maovu, yani yale maovu yaliyokatazwa kwenye dini wao wanatenda, watajahuri bihi, halafu si kutenda tu, yakaachiwa yaenee jahara, yanafanywa hadharani. Kwa hiyo na kwenye jamii zetu za Kiislamu ndio hivyo, wanafunga ndoa watu ya jinsia moja, harusi inatangazwa, inaangaliwa kwenye vyombo vya habari, na hao wakukataza kimya, hasemi mtu kitu. Kwa hiyo maovu amba angalau basi wafanyaji wajifiche wasionekane, yanafanywa jahara kwa sababu hakuna anayekataza, na hao wanaojua na wao wanabariki, ndio maana yake. Kwa hiyo wamejumuisha mambo mawili, kutenda maovu alafu kuyasambaza, kuyajihirisha, wa adami nahi anhu, halafu yakawa hayana mkatazaji, hakuna anayekataza. Walmaasiyatu idha fu'ilat yanbaghi an yustataru biha, maasia yakifanywa inatakiwa angalau basi yafanywe siri, wenye maasi yao wasiwe na uhuru wa kuyafanya hadharani, angalau wajifiche, waogope, ndio inachotakiwa. Lakini mpaka ikawa maasi sasa ndo yanafanywa, ndo sunna, yanafanywa hadharani, umma mzima unakuwa umepotea, umeteketea. Walmaasiyatu, na maasia, idha fuilat, yanapofanywa maasia, yambaghi an yustataru biha, inatakiwa yafanywe kwa kujificha, yasiachiwe yakazagaa hadharani. Lihadithin, tunasema hayo kwa kutegemea hadithi. Man ibtuliya minkum bishai'in min hadhihi alqadhurati, Mtume amesema atakayepatwa na mtihani kati yenu wa kufanya makosa kama haya mabaya yaliyokatazwa, falyastatir, basi ajifiche. Lakini mtu anafanya makosa mabaya mabaya, halafu mwenyewe anajitangaza. Yani wanafanya watu mambo yao, wanapigana picha, zinatiwa watu kwenye mitandao, inarushwa, wanaona na watu wengine jara, au vitaitwa vyombo vya habari, media, tuna sherehe leo ya harusi ya bwana fulani na bwana fulani, pigeni picha, tangazeni. Hakuna anayeona haya, haya fichwi. Fa idha fu'ilat jiharan, yanapofanywa maovu hadharani yakatangazwa, watawata annasu ala adami liinkari, na watu wakaonekana hawakujali, hawakukataza, kana dhalika tahridan ala fi'liha wa sababan muthiran liifshaiha wa kathratiha, inakuwa ni sababu ya hilo jambo kupendeza katika nyoyo za watu wengine, watavutiwa nalo, na wakivutiwa nalo, na kwa sababu wanajua halina tatizo kufanya, litaenea, watazidi washabiki wake, litakuwa sasa limeenea kwenye jamii nzima. Kinachostiri ni ile angalau mtu kuwa anaoga, kama ilivyokuja adhabu ya zina, mpige fimbo 100 hadharani bila kumwonea huruma. Sasa mtu lazima atakuwa na adabu, kama akateleza akafanya, atakuwa mwangalifu asije akajulikana.
Lakini sasa mtu anaona fahari mpaka watoto wa shule wanapigana barabarani, kanchukulia mwanamme wangu, kanchukulia mwanamme wangu. Yaani vitoto vya kike vidogodogo, hata aibu havina, kama si vya Kiislamu vile. Kwa hiyo imeonekana sasa ndo fashion, kila mtu awe na boyfriend wake. Tunaishi kama hao makafiri huko wasiokuwa na mila wala dini sahihi. Yameenea kwa sababu hayajakatazwa, na ule ubaya wake sasa hivi umeondoka, inaonekana ni wema kufanya hivyo. Ndo tabia ya makosa, yakiachwa hayakatazwi, yanaenea na yanapata washabiki wengi, kwa sababu maasi toka hapo yana athari, yana mvuto kwenye nafsi ya mtu. Mema ndo yanakuwa yana uzito na kukubalika katika nafsi za watu. Tara kathiran minhum, tunaendelea na aya, utawaona wengi katika hawa watu wa kitabu, yatawallauna alladhina kafaru, viongozi wao ni wale makafiri. Tara kathiran minhum, hao waliolaaniwa hao watu wa kitabu, utawaona wengi kati yao, yatawallauna, wanawatawalisha alladhina kafaru, wale wanaomkufuru Mungu, wao ndo wanaowapenda wawe viongozi wao, wanasikiliza miongozo yao, wanaelekezwa siko kulikotakiwa, na wenyewe wako radhi, wanasema tumevutiwa nao, tumewapenda wenyewe. Tara kathiran min alyahudi, utawaona walio wengi katika Mayahudi, yuwaluna almushrikina, wanawatawalisha mambo yao washirikina, ndo wanawaweka juu, wakawapa kipaumbele, wawaelekeze, wawashauri washirikina. Mtu hamjui Mungu, wewe ndo unawaambia niongoze, akuongoze akupeleke wapi? Atakuelekeza alikoelekea yeye. Waman yushaqiqi rasula min ba'di ma tabayyana lahu alhuda, na yoyote anayepingana na mwendo wa mtume baada ya uongofu kushakumbainikia, wayatabi ghaira sabili almu'minin, akafuata njia sio anayokwenda waumini. Mwenyewe kwa ridhaa yake anajua waumini wanaenda kulia, yeye akasema siendi, ninaenda kushoto. Allah anasema ukichagua hilo hakulazimishi. Nuwallihi ma tawalla, ninamuelekeza huko alikoelekea mwenyewe, simrejeshi. Lakini akishaelekea mpaka atakakofika huko, muda ukisha, wanuslihi jahannam, akimalizia huko mimi ninamtia kwenye moto wa jahannam. Wasaat masira, na ni mwisho mbaya sana mtu kuishia katika jahannam. Sasa na hili jambo Waislamu nalo wamelivaa, tunalo. Tara kathiran minhum, utawaona walio wengi katika watu wa kitabu, yatawallauna alladhina kafaru, wanawatawalisha wale waliokufuru. Tara kathiran min alyahudi, utawaona walio wengi katika Mayahudi, yuwaluna almushrikina, wanawaweka juu, wanawapa kipaumbele washirikina, bughdan lirasulillahi sallallahu alayhi wasallam au bughdan lirusulillahi sallallahu alayhi wasallam, wanamchukia mtume. Kwa hiyo wanawakubali wale wanaompinga mtume, na mtume ukimpinga mmoja ni sawa sawa na kuwapinga wote. Sema huyu sikubaliani naye, simpendi, huwapendi wote. Waumini wameambiwa la nufarriqu baina ahadin min rusuli, sisi hatumbagui hata mmoja katika mitume wake Allah. Hawa wamemchukia Muhammad baada ya kuja, wakasema huyu hatukumkubali. Kwa hiyo yoyote yule atakayempinga Muhammad, wao wanakuwa ni rafiki yao. Maana adui wa adui yako, basi wewe anakuwa ni rafiki yako, ndo anachofanya. Kwa hiyo wanawapa kipaumbele wanaompinga Muhammad, makafiri, walmu'minin, na wale wanaopinga wakawachukia waumini, wao ndo wanawapa kipaumbele. Walmuradu, na makusudio kwa mujibu wa aya, Ka'b ibn al-Ashraf. Alikuweko Myahudi mmoja anaitwa Ka'b ibn al-Ashraf, wa ashabihi, na wenziwe, ana kundi lake. Kwa hiyo wanapendwa wapotoshaji kwa sababu wanamkandia tusiyempenda sisi. Mnafahamu hiyo picha eh?
Labisa ma qaddamat lahum anfusuhum, ni mabaya mno waliojitangulizia nafsi zao. Labisa ma, ni mabaya mno mambo ambayo qaddamat lahum anfusuhum, nafsi zao zimewatangulizia. Bisa ma qaddamu min al'amali, ni matendo mabaya mno walioyatanguliza huko mbele ya safari. Limaadihim fil akhirah, ambayo watayakuta watakaporejea huko akhira. Wapo duniani wanajisikia wako sawa, wana furaha, wanafanya kile kinachowaridhisha, lakini wakishaondoka duniani huko wanakokwenda ndo wataenda kukikuta hicho walichokituma, walichokiandaa hapa duniani. Wanajitangulizia shari huko akhira. Nini wamejitangulizia? Kwa kukataa mwongozo wa Mtume. Ansakhita Allahu alaihim, wakiondoka duniani kwenye starehe zao, kwenye matanuzi, wakiondoka kwa kufumba jicho tu, watakuta ansakhita Allahu alaihim, Allah amewakasirikia. Hawakutumia muda vizuri, hawakutenda mambo yatakiwayo. Kwa hiyo wanaondoka duniani hali ya kuwa Allah amewakasirikia. Na kasema kwenye Suratu Taha, waman yahlil alaihi ghadabi faqad hawa, mtu yoyote atakayeondoka duniani nikiwa nimemkasirikia, huyo atakuwa ni mtu mbaya, anaenda motoni, kapotea. Wa hadha huwa almakhsusu bidhammi, hii ndo point ya kulaumiwa kwao. Point makhsus ya kulaumiwa kwao ni hii, bisa ma qaddamuhu li akhiratihim, wametumia dakika zao za maisha ya duniani wakachuma jambo baya walilojitangulizia kwa ajili ya akhira yao. Jambo baya lenyewe ni hili, sakhtullahi wa ghadabuhu alayhim, hasira ya Allah na chuki yake alivyowachukia, kawakasirikia na kawachukia badala ya kuwapenda na kuwaridhia. Hili jambo baya waliloliandaa kwenye muda walioishi duniani. Wa fil adhabi hum khalidun, na wanaoondoka hivi kwenye adhabu ya Allah ndio watakaokaa milele, hakuna kutoka. Kaishi duniani, kawatawalisha makafiri, kafanya maasia, hakumfahamu muumba wake hata siku moja. Akiondoka anaondoka Allah kamkasirikia na alafu kamchukia, hampendi na atamwadhibu milele. Wa fi adhabi jahannama mukhalladuna abadal abidin, watu kama hawa kwenye adhabu ya jahannam watakuwa ni wenye kuadhibiwa muda wote utakaokuwa watu wanaishi huko. Huko muda wa huko hauna limit, hauna mwisho, ni maisha ya milele. Kwa hiyo maisha yao ya milele wamechagua waende kwenye adhabu, wamechagua wastarehe kidogo kwenye umri wao wa duniani, washastarehe. Wakimaliza starehe ya duniani wanaenda kwenye ghadhabu na adhabu za Rahmani, maisha ya milele. Walau kanu yu'minuna billahi, wanasema wana dini, wanajidai wanaabudu. Allah anasema walau kanu yu'minuna billahi, ingelikuwa kweli wanamuamini Allah hawa, wanabii, na wangemuamini mtume aliyetumwa kwao, wama unzila ilaihi, wakayaamini na yale aliyoteremshiwa huyo mtume, yani kitabu alichopewa. Wangemuamini Allah na mtume wake na kitabu chake, matakhadhuhum awliya, wasingewafanya makafiri kuwa vipenzi vyao. Lakini imani kwa Allah hawana, wala kwa kitabu chake, wala kwa mtume wake. Kama wangelikuwa wana imani, wasingefanya makosa haya ya kujipeleka kwenye adhabu ya makusudi. Lakini hawaamini, ndio maana wakaitwa makafiri. Wale waliokufuru wamekufuru kweli. Walau kanu yu'minuna billahi, kama wangelikuwa wanamuamini Allah, wanabii, wakamwamini na nabii aliyetumwa, wama unzila ilaihi, na wakaamini hicho alichoteremshiwa nabii, yani kitabu cha mwongozo, matakhadhuhum awliya, wasingewafanya marafiki zao makafiri. Lau kana haulai alyahudu, lau kama wangekuwa hawa Mayahudi, yusaddiquna billahi, wanamsadiki Allah kwenye aliyoyatolea habari, wa nabiyihim, na wangewaamini manabii wao waliotumwa kwao, wama jaahum Min alkitabi, na vile vitabu walivyopewa manabii wao wangekuwa wanaviamini, mattakhadhul mushrikina awliya, wasingekubali kuburuzwa au kuongozwa na washirikina makafiri. Wangefata mwongozo wa kitabu, wakasikiliza maelekezo ya mtume aliyetumwa kwao na wakamwamini Mola wao aliyewaumba, wangekuwa watu wema. Lakini kwa sababu si waumini, wamekufuru, wamekataa vyote, hawana habari na Mungu wala kitabu chake wala mtume wake, na makafiri wao ndo vipenzi vyao. Walakinna kathiran minhum fasiqun, lakini wengi kati ya watu wa kitabu ni mafasik, ni wahuni, watu wenye kupenda maasia, hawana imani na muumba wao. Walakinna aktharahum kharijuna anil imani, lakini wengi katika watu wa kitabu wameikana imani, wametoka katika maisha ya imani, wa taati llahi azza wa jalla, na hawataki kuwa watiifu kwenye miongozo ya Allah mwenye nguvu na utukufu. Tunaweka hapo kwa leo aya ya 82, tutakuja kuendelea na aya ya 83 kwenye darsa ifuatayo. Ila kama dasturi, narudia tena mara moja tuliposoma leo. Bismillahir Rahmanir Rahim, kwa jina la Allah mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Qul atabuduna min duni llahi, sema ewe Mtume, waambie watu wa kitabu, nyinyi mnaabudia asiyekuwa Allah, ma la yamliku lakum darran wala nafaa, munaabudia visivyomiliki kwenu madhara wala manufaa, mnaabudia vitu visivyo na faida. Wallahu huwa samiul alim, mnamwacha Allah ambaye anasikia mnayosema na anajua mnayotenda. Qul, sema ewe Mtume, ya ahlal kitabi, enyi watu wa kitabu, la taghlu fi dinikum, kwenye dini yenu msiongeze chumvi, mkaongeza mambo mkayakuza ambayo hayako. Ghaira alhaqi, msiongeze chumvi kwenye mambo ambayo sio sahihi, mkafundisha mafunzo sio ya kweli. Wala tatabi'u ahwaa qaumi, musiendeshwe na fikira za watu. Mtu anaenda kwenye nyumba ya ibada, anasikiliza maneno ya aliyoko mbele yake, hayatoki kitabuni wala si ya Mungu wala sio ya Mtume, lakini huyu anamtukuza huyu, anamwita baba. Analoambiwa na huyu anafanya, akikatazwa na huyu anakatazika, lakini huyu hafati kitabu wala hafati mtume wala hamfati Mungu. Na huyu mwenyewe kabaki tu na upumbavu wake, anatii kauli ya kiumbe mwenziwe. Wanakatazwa, ya ahla alkitabi, yenye watu wa kitabu, la taghlu fi dinikum, msichupe mipaka kwenye dini yenu, ghaira alhaqi, mkafanya mambo yasiyokuwa ya haki. Wala tatabi'u ahwaa qaumin, wala msifuate fikra za watu. Qad dallu min qablu, watu ambao toka hapo wao wenyewe washapotea. Msifuate watu ambao wao wenyewe washapotea. Wa adallu kathiran, na wameshawapoteza wengi. Wanasema wanawaongoza, kumbe wanawapoteza. Wadallu an sawai sabili, halafu hicho wanachohubiri wanachokiita dini sio dini yenyewe ya sawasawa, wamepotea, wameikosea dini ya sawa. Dhallu an sawai sabili, dini ya sawasawa wameikosea hawa. Kwa hiyo hawa wasikuburuzeni, wanakupelekeni kubaya. Lu'ina alladhina kafaru, walilaaniwa wale waliokufuru, min bani Israil, katika wana wa Israil, ala lisani Dauda wa Isa ibn Maryam, kwa kupitia kitabu cha Daudi Zabur na kitabu cha Isa ibn Maryam Injil. Dhalika bima asaw wa kanu ya'tadun, walipatwa na laana hiyo kwa tabia yao ya kuasi na kutoka katika mipaka. Walichoagizwa kingine, wanachofanya kingine. Kanu la yatanahawna an munkarin faaluhu, walikuwa kwenye maisha yao ya kijamii maovu yanayofanyika hawakatazani. Kila mtu ana appreciate anachofanya mwenziwe, anasema yuko huru kufanya anachotaka, hawakatazani maovu walikuwa na hili jambo Allah hapendi. Labisa ma kanu yafalun, wallahi ni jambo baya sana walilokuwa wanafanya. Tara kathiran minhum, Utawaona walio wengi katika watu wa kitabu, yatawallawna alladhina kafaru, wanawatawalisha mambo yao watu waliokufuru, ndo wanawapa umbele. Labisa ma qaddamat lahum anfusuhum, na hili wallahi ni baya mno ambalo wanazitangulizia nafsi zao. An sakhita Allahu alaihim, wakiondoka tu kwenye starehe zao za dunia watakuta Allah amewakasirikia. Wa fil adhabi hum khalidun, na wakiondoka hivi watakuwa ni wenye kukaa milele kwenye adhabu. Walau kanu yu'minuna billahi, lau kama watu wa kitabu wangekuwa wanamuamini Allah kweli kama wanavyodai wanamuamini Mungu, kama wangekuwa wanamuamini Mungu kweli, wanabii, na wakamuamini nabii aliyetumwa kwao, wama unzila ilaihi, wakaamini na maelekezo ya kitabu alichopewa huyo mtume, matakhadhuhum auliya, wasingekubali kuburuzwa au kuongozwa na makafiri, wasingewafanya makafiri ni vipenzi vyao. Walakinna kathira minhum fasiqun, lakini wanafanya hivyo kwa sababu wengi wao katika watu wa kitabu ni waasi, hawamwamini Allah, hawapendi mema, kwa hiyo ni watu wabaya. Wallahu a'lamu. Ala hadha alqadri aqif. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana zidna ilman wa hikman warzuqna fahman bifadlika ya latif wa 'allimna ma la na'lam wa fahhimna ma la nafham innaka anta rabbana wa antal hakam wa innaka ala kulli shay'in qadir. Rabbana ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Rabbana ighfir lil mu'minina wal mu'minati wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.